Mengi sana kuhusu Prince Indah ambayo watu wengi hawajui kabisa. Okay, so Prince Indah alianza YouTube channel yake 2016, although sio 2016 alianza kuimba, alianza kuimba before 2016. Okay, na mpaka sasa hivi ako na more than 620,000 subscribers pale YouTube na ako na only 72 videos ambazo ameshafanya tangu aweze kujoin YouTube. So Prince Indah sasa hivi ako na more than 158 million views on YouTube. That's a congratulations to him because amejaribu sana as a local artist, okay? So Prince Indah ni msanii ambaye anatoka Ugenya, Siaya County, ambayo imetoa wasanii wengi na masuperstar wengi sana pale, okay? Sasa hivi tunajua kwamba yeye ni CEO wa Music Empire ama ukipenda Malaika Musical Empire, okay? And many more. So album ambaye Prince Indah alikuja nayo ya kwanza ambayo ilifanya vizuri sana ilikuwa inaitwa Cinderella ambayo ilitoka 2015. Pale 2015 ilikuwa na nyimbo sita ambazo zilianza kumkaribisha kwenye music industry na ikaanza kufanya watu wakaanza kumtambua polepole. From there akakuja na album nyingine tena ambayo ilikuwa inaitwa Tenda Wema ambayo ilikuwa na nyimbo saba, pia ikafanya vizuri kiasi kushinda hiyo yenye alikuwa ametoa ya nyimbo sita. Baada ya hapo alikuja na Wechehera ambayo pia ilikuwa na wimbo saba na pia ilifanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, na ilipofika 2019 hapo ndiyo alifanya wimbo kubwa ambaye ama album kubwa ambayo ndiyo ilimintroduce kwenye game ya music, watu wote wakaanza kumtambua, watu wote wakapenda music yake, yani Bombshell ndiye alitoa hapo ya album ambayo ilikuwa inaitwa Kitabu Mar Era ambayo ilikuwa imebeba wimbo kama Kwache Ogolokoke ambayo watu wengi sana wameitambua mpaka sasa hivi wanaisikiza hiyo wimbo. Okay, so hizi ni nyimbo ambazo Prince Indah ameweza kutoa ambazo zimekuwa top zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Kuna Nyar Jaduong ambayo iko na more than 15 million views pale YouTube. Tuko na Osiepe ambayo iko na 12 million views. Tuko na Girwani iko na 10 million views. Tuko na Adhiambo ambayo amemshirikisha Bahati iko na 34 million views kwenye YouTube channel. Tuko na Mama Watoto ambayo iko na 12 million views na tuko na Mayabebo pia amemshirikisha Bahati Kenya ambayo iko na 14 million views. So Prince Indah amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii in short as a local artist. Hakuna local artist wa Kijaluo ambaye amefika level ya Prince Indah. Prince Indah amefika level ya kutoa collab na wasanii international, wasanii kutokea Tanzania, wasanii kutokea Uganda kama Chameleone. Ukiona wewe ni msanii ambao wasanii wengine wakubwa wanakuja kukuitisha kolabo ama ukiwaitisha kolabo wanakubali, inamaanisha umepiga hatua. Kupiga tu kolabo na Bahati pia is not a joke. Kupiga kolabo na wasanii kutokea Tanzania is not a joke. So Prince Indah ameweza kuweka record after records na ameweza kuwin awards nyingi sana ambazo zimeweza kumpa uzito sana kwenye game ya mziki. So Prince Indah amewashinda wasanii wale wote wa Kijaluo, ama in short venye amejimarket imemsupport sana kuweza kufika hiyo level because wasanii Wajaluo wametoa local artist wa Kijaluo wameweza kutolewa wengi sana ambao wamefanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii, lakini the main problem ama the biggest problem ambao wana face ni kujimarket na kuweza kuweka mziki yao kuitengeneza iweze kuwafikia watu wote, because tunajua music inakuanga universal language, mtu yote anaweza isikiza. Kijaluo inaweza sikizwa na Mkisii, Kijaluo inaweza sikizwa na Mkamba, anybody can listen to it, okay? Unaweza pata Wakamba fulani ambao wanasikiza nyimbo ya Kijaluo ama unaweza pata Wajaluo fulani wanasikiza nyimbo ya Kiganda ama kutoka sehemu yoyote hivi. So music hainanga language. So Prince Indah amekuwa akijimarket vizuri na ndiyo imechangia nyimbo zake kuweza kufika hiyo level ambayo imefika. So what do you think about Prince Indah na makubwa ambayo ameweza kuyafanya kwenye social media kumarket nyimbo zake mpaka akafika hiyo level? Unaweza ukaniachia kwenye comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka HEMA MOJA TZ. Bless.